Okay, hello guys, siku nyingine tena, karibu kwenye channel yako ya Excel Rahisi au Excel wa Kiswahili. Leo tunaenda kuangalizia formula ya if. Okay, formula ya if hii ni muhimu zaidi, maana tumeenda step kwa step. Kwa wale ambao mkuwepo, mnaweza mkaangalia video za nyuma. Tulianza na sum, tukaja kwenye mean, kwenye mark, tukaja kwenye average. Okay, now tunaenda kwenye if. Okay, formula hii itakusaidia kufanya maamuzi, yani sasa na kusema kama sharti limetimia fanya hivi, sharti halijatimia usifanye hivi. Okay, sikuchanganye sana, ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Okay. Formula ya if inatumika kama unataka kuchunguza kitu fulani na kutoa jibu kulingana na hali hiyo. Maybe tuseme, ngoja nikupe mfumo mmoja hapa, tuseme kitu kama hichi. Inaweza ikawa iko hivi. Tuseme labda if, sawa, unaweka bano hivi, na tuseme labda unaweka sharti lako kama hivyo. Okay. Alafu hapo utaweka no, sorry. Utaweka itakuwa ni mkato, sawa. Tuseme labda itakuwa ni jibu lako, sawa. Tuseme ni jibu, sawa. Tuseme jibu labda ikiwa kweli, si ndio? Ikiwa kweli. Sema hapo utaweka mkato, alafu utaja utaweka jibu ikiwa sivyo. Tuseme ikiwa sivyo, naweka bano. Sawa, yani huo ndo mfumo tuseme wa if. Lakini hapa nimekupa mfano tu labda tuelewane nini tunaongelea. Sawa, lakini formula yenyewe haiko hivyo. So hapa na kwa mfano labda tuseme tunataka kujua tumefika katika, tushatoka level ya wastani, so now tunakuja kwenye level nyingine ya if. Hii if inatusaidia kujua kama mtu kafaulu au kafeli. Sawa, kwa sababu labda tuseme kuna baadhi ya shule au baadhi ya mara nyingi inatumika sana shule. Tuseme tunaweza kusema kwamba hapa wanakuwa wana wastani wao, labda tuseme labda kuna baadhi ya shule wastani wao ni 60 kwenda juu. Sawa, chini hapo inahesabika kwa mfano nini umefail. Sawa, kwa hiyo formula itakusaidia kama hapa hivi. Hautakuwa una haja kuangalia mmoja mmoja. Kwa hiyo utakachokifanya utaandika sawa sawa, okay? Utaandika if, sawa? Utafungua bano, okay? Utakuja kwenye wastani wako. Wastani wako ya kwanza kabisa hapa ni J2. Wastani wako ya kwanza ni J2 ambayo ni hapa. Tutaandika J2. Umeona? Imekuja hapo kwenye wastani. J2 tutaweka ile ya hii wanaita hii hapa, sawa? Ni kubwa kuliko au sawa sawa na ngapi? Tuseme na sema wastani labda utajua wastani wako unaotaka ni ngapi. Sema mimi nitachagua wastani wa 60, sawa? Wastani wa 60 au sometimes labda wengine wanasema labda 75, tuseme labda 75. Okay? Kama ndo wastani wako ambao wewe ndo kwenye hiyo taasisi yako au shule yako ndo unahitajika mtu aonekane amefeli au amefaulu. Tukishaweka hiyo hapo tunaweka tuna alama ya mkato, sawa? Alafu tunakuja tunaweka koma mbili hapa juu, okay? Tutaandika labda tuseme mtu aliyepata kuanzia 75 kwenda juu, sawa? Aliyepata kuanzia 75 kwenda juu, 75 kwenda juu ahesabika amefanya nini? Amepass. Okay? Amepass. Sawa, tutaifunga tena hivyo. Tutaweka tena alama ya mkato, tutafungua tena nyingine. Alafu tutaandika nini? Akipata chini ya hapo 75, maana akipata chini ya 75 itamuonyesha kama nini? Fail. Sawa? Nini? Fail. Okay? Alafu tunafunga. Kwa sasa formula ndo hii hapa. Kwa unaanza na sawa sawa. Okay, unaweka if, fungua bano, unaweka J2. Itategemea sasa wewe yako imeanzia wapi. Ya kwangu mimi imeanzia kwenye J2. Kuna mwingine anaweza kaenda mpaka K ngapi huko, lakini yangu mimi imeanzia kwenye J2 ndo wastani wangu ulipo. Kwa hiyo nitaanza kwenye J2 hapo, nitaweka ni kubwa au sawa sawa na 75. Ndo wastani wangu mimi nimejiweka mimi 75. Kuna wengine wana 40, wengine wana 50, itategemea wewe ni wastani wako ni upi. Alafu tutaweka koma, utaweka pass. Kwa mtu ambaye amepata kuanzia 75 kwenda juu, huyu itahesabika amefaulu. Lakini ikiwa ni 74 tuseme kwenda huko chini, itahesabika nini? Fail. Ndio maana hapa tukaweka nini? Fail. Kwa hiyo baada ya hapo formula yako inakuwa tayari ishakamilika, utaweka tu enter. Sawa. Kwa hapo itaonyesha nini? Pass. Kwamba huyu Luspai huyu maana yake ni alipata 75.8. Sawa. Katika video iliyopita nilielezea vizuri kabisa, kwa unaweza ukaiangalia ili sometimes uelewe nini kinaendelea hapo. Kwamba huyu alipata ngapi? 75, maana yake ni amepass. Okay? Sawa. Kwa hiyo ndio formula ya kutafuta nini?
Formula ya if ndio hiyo hapo, sawa. Kwa hiyo tukishaandika kama hivyo tunakuwa tushapata huyu mtu, tunajua amefeli amefaulu. Basi maana yake tutaiburuta mpaka chini, tutajua nani kafaulu na nani kafeli. Sawa, kama unavyoona hapo kwamba mshatuambia kwa hiyo hawa wote waliofail, sawa, wako chini ya wastani wa 75. Sio, umenielewa? Yaani kwamba hawa wote waliofail wako chini ya wastani wa ngapi? Wastani wa 75. Na waliofaulu wote, si umeona kama huyu kapasi 88, 89 kapasi, 86 kapasi, 84, 77, 62 kafeli kwa sababu yuko chini ya 75. 73 pia amefeli kwa sababu yuko chini ya 75, lakini mwenye 75, 75.5 kafaulu. Mwenye 69 kafeli, huyu kafeli, huyu kafaulu, huyu pia kafeli, huyu kafaulu, kafaulu. Pass zote hizi hapa feli, feli. Edison kama kawaida yake mtu wa kufeli amefeli. Yeah, Edison ndo alivyo. Kwa sasa kama unavyoona hapa, sawa. Kwa hiyo ndo formula. Formula ni hii hapa, simple kabisa. Sawa, formula ni hiyo hapo. Ni simple kabisa kwa kama utavyoiangalia hii hapa juu. Sawa? Na hiyo ndio formula ya Excel, sawa. Kwa hiyo unaweza ukaifanyia mazoezi ukairudia mara nyingi, maana hii ni formula kidogo inaweza ina kaugumu kidogo. Kwa hiyo sasa utairudia tu. Ukipata muda wako mwenyewe unakaa chini unairudia kutokana na jedwali lako jinsi lilivyo. Sawa? Kwa unaweza ukaamua unairudia mara nyingi nyingi na itakusaidia zaidi kuielewa zaidi, kwa sababu Excel kusema la ukweli inahitaji marudio ya mara kwa mara. Sawa? Inahitaji ya marudio kwa mara kwa mara. Okay? Yani hapo ni ukiona hii hapo inakuwa ni if sawa sawa J2, okay, tuseme labda kuna naweza pia nikakuonyesha mfano mdogo. Sawa? Hapa labda nifute niandike labda tuseme labda nikaandika embe. Sawa. So lazima utumie mashine, lazima shughuli zingine. Umeona hapo naandika embe, sawa? Alafu nakuja kubadilisha hapa. Naandika. Kwa yani formula naifuta naiandika upya sasa. Nikuoneshe kidogo. Kama unaweza kuitumia kwenye shughuli nyingine, unaweza kaandika sawa sawa, tukaandika if, sawa? Tukaja tukafunga hapa, sawa? Tukaandika J2, okay? J2 tuseme sawa sawa, ikawa hivyo. Sawa? Yaani kama tunataka hii J2 ituambie kama kwenye J2 hapa kuna kitu kinaitwa embe. Okay? Tutaweka hapo, tutafanya hivi. Alafu tutaandika embe. Sawa? Tutafunga tena hivi. Tutaweka tena mkato, tutafungua tena hiyo, tutaandika ndio. Tutaifunga tena, tutafungua, tutaifunga tena hivi, tutaandika hapana. Sawa? Tutaandika hapana. Okay? Tutafunga. Kwa maana hiyo sasa mpaka hapa, umeona hapa. Hii formula ya if itatuambia kama kwenye J2, sawa, J2 hii hapa, kama kweli kuna kitu kinaitwa embe, itatuambia ndio. Kama hicho kitu hakipo, yaani hakuna sehemu pameandikwa embe, itatuambia hapana. So umeona? Kwa imetuambia nini? Imetuambia ndio kwamba J2 kuna sehemu kuna kitu kinaitwa embe. Sasa ngoja tujaribu kuandika vice versa. Tu hapa labda tuandike papai. Tuandike papai. So umeona imebadilika tayari hapa, imetuletea nini? Hapana. Sawa. Yes, kwa hiyo ndo formula ya if. Kwa hiyo umeona hapa tumeandika nini kwamba kama J2 kuna kitu kimeandikwa embe, yenyewe imekwambia kwamba hapana. Hakuna kitu kilichoandikwa embe kwenye nini? Kwenye J2. Kwa hiyo hiyo ndio formula ya if. Kwa hiyo inahitaji tu mazoezi, utairudia na kuirudia na kuirudia, utaimaster tu, ni simple. Sawa. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo kwenye formula ya if. So next time tutakuja kwenye formula nyingine inaitwa s. Tutaangalia formula zote ambazo ziko hapa kama nilivyowaahidi. Formula zote ziko hapa, hizi hapa zote formula, kuna sum if, zote hizi tutaziangalia moja baada ya nyingine. So subscribe to share, waalike na wengine. Asanteni sana.